Maono yako ya kuwa mtu mkubwa hapa duniani leo, kesho au kesho kutwa lazima yazidi kuwa hai na uyamwagilie maji kila siku ya Mungu ili yazidi kuchipua, kuamka na kutonyauka. Kumbuka, yawezekana leo hujisikii vizuri, kesho hujisikii vizuri, kesho kutwa hata kama ulikuwa hujisikii vizuri, usiendelee kulala chini, usiendelee kujikatia tamaa, usiendelee kujiona wewe ni mnyonge ambaye hawezi kabisa kumove, hawezi kabisa kufanya jambo, hawezi kabisa kuchukua hatua ya kufanya jambo fulani. Kumbuka kuwa na jambo kwenye mawazo yako ila kutimiza ili uweze kubadilisha historia ya maisha yako. Ukilishikilia tu na usilifanyie kazi ni sawa na kazi bure, kwa sababu hutoweza kupata matokeo yoyote. Kwa hiyo kitu chochote kilicholala kikasinzia na hakifanyi kazi, ina maana hakiwezi kaleta matokeo kama kile kitu ambacho kinafanya kazi, hata kama hakionekani kwa sasa, lakini bado kipo kazini. Ina maana hapo unakuwa na expectation kwamba after 2 weeks, 3 months, 5 years, something beautiful will happen to you. Kwa hiyo usiache kufanya jambo, usiache kutimiza kile kitu ulicho nacho, usiache kupiga hatua. Una kabiashara unataka kukaanzisha, usianze kujiuliza uliza maswali, ingia kaanzishe. Una genge unataka kulifungua, ingia anzisha kulifanya, ingia hilo kazi. Una huduma unataka kuianzisha, nenda mara moja. Usishangae wala usianze kuona watu hata wakikucheka kwamba huyu ameanzia wapi, huyu kweli atafika, mbona ameanza na kitu cha chini. Lakini kumbuka, watu wote ambao wamefanikiwa wameanzia chini kabisa. Watu wote ambao unaona wamekuwa juu wameanza kwenye hali zisizoeleweka. Ukiangalia mimea hadi ikue, ichipue matunda, ni pale tu kwamba unazika mbegu moja, lakini ukiwa mvumilivu na ukawa unaimwagilia maji na ukawekea mbolea kila siku au baada ya muda fulani, unashangaa kitu kitakachokuja kutokea. Utakishangaa useme hivi ni hiki ni kidogo haka kamoja ndo kamemletea mabilioni ya matunda haya. Kwa utashangaa. Kwa hiyo usianze kusikiliza watu, usianze kuwaogopa watu, usianze kuhisi watu watakuona mtu wa ajabu, ila anza kujiamini, kujikubali, kujithamini na kujiona unaweza. Unaposema hivyo, hiyo ndo tiketi ya kwako ya kupiga hatua, ya kufanikiwa, ya kuwa mtu mkuu, ya kuwa nyota hapa duniani, na maisha yako yatang'ara kama dhahabu, na uwepo wako hapa duniani utaacha alama ya kudumu. Asante sana kwa kuangalia. Naitwa Johannes John.